Kwenye taarifa nyingine, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameshutumu vikali serikali kwa kukosa nia ya kuwapunguzia Wakenya mzigo wakati hali inapokuwa nafuu kimataifa, bali tu kuwaonya na kujiandaa kwa ugumu pale tishio kunradhi linapoonekana, ikizingatiwa kuwa iwapo machafuko yanayoshuhudiwa nchini Iran yataendelea, bei ya bidhaa hiyo muhimu huenda ikapanda. Quinto Wafula anaarifu.
Akizungumza jijini Mombasa katika kongamano la wanawake walio katika uhasibu, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alidai kuwa licha ya hofu kuwepo ya bei kupanda, serikali inastahili kulaumiwa kwani kodi zilizoongezwa mwaka 2022 na 2024 ndicho chanzo, kwani hiyo ilikuwa fursa ya Wakenya kupumua pale bei ya mafuta iliposhuka katika soko la kimataifa.
The global oil prices are lower now today by over 30% of what Uhuru left. But oil prices in Kenya has not gone down commensurate. They actually waited for when the oil prices were to go down, wakaweka levy ya 7 shillings, which was signed by the then minister.
Hata hivyo, mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA imeondolea Wakenya shaka, ikisisitiza ujumbe wa Waziri Opiyo Wandayi kuwa mwezi huu hawatarajii bei kuathirika na vita vya mataifa ya Ghuba, kwani tayari walikuwa na mafuta ya kutosha nchini.
We have sufficient stocks in country, and the planned cargoes that we have scheduled in the course of this month through to the start of April are firm cargoes, and we do hope that this continues going forward, recognizing that this is a very fluid situation that we will continue to monitor on a day-to-day basis.
Nyoro vilevile amekosoa jinsi uuzaji wa hisa za KPC ulivyotekelezwa, akidai kuwa kampuni zinazohusiana na serikali zilishurutishwa kuwekeza pesa za umma katika ununuzi huo ambao anasema sio wa kuahidi faida ya haraka.
So the 41% the government is purporting at this is Kenyan companies. It is NSSF, it is Superannuation Fund, it is Kenya Re, KCB were being ensnared. I hope they refused, and some other companies with only one rider, all being controlled by government.
Isitoshe, amedai kuwa hatua taifa la Uganda kununua asilimia 21 ya hisa hizo ilifuatia majadiliano kati ya serikali hizi mbili, ambapo Uganda sasa itakuwa na usemi katika kampuni ya usambazaji mafuta nchini.
Ugandans didn't buy KPC shares. Ugandans were buying control of Kenya Pipeline because of the nature of their being landlocked and the need for fuel.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.